Mwenyewe akafurahika sana kuwa ana familia na watoto wake, lakini akaja akapatwa na msiba, mtoto wake akafa au watoto wake wakafa. Ni jambo ambalo halipendelei mwanadamu yoyote. Lakini Mwenyezi Mungu alipokupa mtoto hamkutiliana mkataba kwamba huyu utanipa na lazima uniachie mimi kwa muda fulani. Wewe mwenyewe huna dhamana kwa muda gani utakaa. Sasa haya ni katika masala yaliyo nje ya uwezo wako. Umepewa mtoto bila ya maombi wala kutiliana mkataba, wala hujasema, hujaainisha mimi nataka wanaume tu au mimi unipe wanaume na wanawake. Anakupa mwenyewe kwa ridhaa yake bila ya kujua hawa watoto nitakaa nao kwa muda gani mimi. Lakini pia anakupa watoto, akakupa na majukumu, jinsi gani watoto hawa uwalee mpaka mimi niridhike na malezi utakayowalea watoto hawa. Lakini yote hayo binadamu huyatoa katika maudhui, akayafanya hayahusiani kabisa na majukumu yake, akafurahika tu watoto wangu. Kwa hiyo hata kama utamuelekeza jambo la maslahi yake yeye na watoto wake, akawa mkali, hakubali, anasema watoto wangu mwenyewe, tusifundishane malezi. Kwa hiyo yeye akajifurahishia, akajifaharishia watoto wake. Lakini Allah anaweza akamchukua yule mtoto, kwa sababu kila mmoja akapangiwa muda wake wa kuishi duniani. Mwingine anakuja leo, anaondoka leo. Mwingine anakaa miezi mitatu minne, alafu anaondoka. Mwingine atakaa mpaka umri ambao wazee sasa wanatumaini kwamba watapata msaada kwa mtoto wao. Kasoma vizuri, akili yake ni mtoto mwenye maarifa, akafa katika umri ambao tayari anategemewa. Sasa hili ni tukio au ni matukio wanadamu hawayapendelei, lakini yanatokezea. Cha msingi mtu litakapomtokezea jambo kama hili, anachukua hatua gani? Atafanya ile tabia ya taanini, ya kuomboleza, kulaani, kulaumu, yani amlaumu Mwenyezi Mungu, amlaani Mwenyezi Mungu, kwa nini akamchukua kijana wangu katika makamo haya, gharama nilizotumia kumsomesha na mimi sasa hivi ninamtegemea. Kwa hiyo kuna ambaye kafiwa na akapata thawabu baada ya kufiwa, Allah akamuia radhi kutokana na alivyoukabili msiba. Na kuna mwingine pale pale anapata laana, Allah akakasirika naye kutokana na alivyoukabili msiba uliompata. Yanawatokezea watu mambo mbalimbali, lakini kuna watu wanaofaulu kwa jinsi wanavyokabili yale matukio na kuna wanaofeli kwa jinsi wanavyokabili yale matukio. Kwa hiyo mwingine hulipwa na mwingine akalipwa, mwingine hulipwa kheri na mwingine akalipwa shari, mwingine huvuna na mwingine akapata hasara, kwa mujibu wa jinsi alivyoyakabili matukio haya. Kwa hiyo mbashirie atakayekutikanwa na subira, kaondokewa na mtu muhimu sana, anayemtegemea sana, anampenda sana, lakini akajua kwamba hili ni jambo ambalo liko nje ya ridhaa yangu, sina uwezo nalo, yuko mwenye mamlaka kwangu na kwa huyu. Kwa hiyo aliloliamua linastahiki na sisi hatuna budi kulikubali, kulipokea. Kwa hiyo hao ndio ambao wanakuwa wakafaulu katika mitihani yao. Allah akasema au Mtume akasema, faman radhiya, atakayeridhika. Kuridhika si kwamba alikuumi lile tukio, linamuuma kila mtu, lakini ajue kwamba aliyefanya maamuzi haya haingiliwi. La yusalu amma yafalu wa hum yusalun, hahojiwi Mwenyezi Mungu kutokana na anayoyaamua kuyafanya, na waumini wote wanajua hivyo. Na yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuwa mwenye kuwahoji watu wao kwa wanayoyafanya. La yusalu, yeye haulizwi, amma yafalu, kutokana na anayoyaamua na kuyafanya yeye kwa madaraka alionayo. Wahum, na wao watu, yusalun, ndio watakaoulizwa, watahojiwa kutokana na yale wao wanayoyafanya, wana haki ya kuhojiwa. Kwa hiyo inna a'dhama aljazai, watu duniani wapo na wanatahiniwa kwa mitihani mbalimbali, na mitihani haikukusudiwa kwa nia mbaya ya kuwakomoa au kuwaadhibu. Mitihani sio adhabu. Mitihani ni njia moja tu ya kuwapa wenye hadhi hadhi zao, na wanaostahiki kushushwa hadhi wakashuka hadhi zao kwa sababu ya kufanya vibaya. Ndio mtihani maana yake. Wanasoma wanafunzi darasani mwaka mmoja mzima wa masomo, na wanajua kwamba mwisho wa mwaka kutakuwa kuna mtihani, lakini mtihani ule ambao Maswali yanayoulizwa kwenye mtihani ni kwa mujibu wa silebasi. Waliotunga mtihani wanajua wanafunzi hawa masomo haya yote wameshayasoma. Kwa hiyo darasa moja lenye wanafunzi kama 30, kama 40, kama 100 ambao wanategemewa masomo haya wameshasoma, wanapewa maswali yanayofanana yale yale yanayoyajibu huyu na anapaswa na huyu ayajibu hayo hayo. Lakini matokezeo yake kuna mwingine anapata 100% ya matokeo yake, kafanya vizuri. Kuna mwingine anapata 95%, tano kakosa. Kuna mwingine anaendelea kushuka hapo mpaka atatokezea atakayepata 0% kama si pungufu ya hapo. Kwa hiyo wote walisoma, walikadiriwa kwamba wameshayafahamu masomo haya. Sasa kinachofanya wapewe mtihani ni kuangaliwa tu uwezo wao wa ufahamu, wameyafahamu vipi masomo. Kwa hiyo kuna waliofahamu sana na kuna waliofahamu kiasi na kuna ambao hawakuelewa chochote, mwaka mzima hawajafahamu kitu. Kwa hiyo ndiyo maana ya kufanya mtihani. Watu husoma lakini wakawa hawakufahamu masomo, na Allah akawaumba vizuri wa viumbe wake, akawapa akili, uwezo wa kusoma, akawaletea amri zake na makatazo yake na walimu wa kuwafahamisha ambao ni mitume. Lakini pia wengine wanabaki wako zero level, wanafanya vibaya tu. Kwa hiyo Allah ndo akawa ana utaratibu wa kuleta mitihani ili kupima skills na viwango vya imani za watu na ule utekelezaji wao. Kwa hiyo anasema kila anayepata mtihani mkubwa zaidi ndiye ambaye anapata malipo makubwa zaidi. Pia katika maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu hutahiniwa kwa mujibu wa vipimo, viwango vya imani zao. Mwenye imani kubwa zaidi mitihani yake inakuwa mikubwa zaidi, na mwenye imani haba hupewa mitihani kwa kiasi cha imani yake. Na ndio maana tukakuta ile statement ya wanawachuoni waliotangulia walivyosema, inna ashadda nnasi balaan, hakika ya wanadamu waliopata mitihani migumu zaidi, al-anbiya'u, ni manabii. Katika ardhi hii watu walioishi wakapata mitihani mikubwa zaidi, misukosuko, mabalaa mabaya zaidi, hakuna waliowazidi mitume. Al-anbiya'u ni manabii. Thumma al-amthalu fal-amthal, halafu kadiri ya watu waliokuwa wanajaribu kufikia viwango vya watu watukufu. Kila anayefanana na mtume kwamba anataka amtekelezee haki yake, awe mtiifu kwa kufikia kiwango cha kutekeleza dini yake vizuri zaidi, huyo ndo anayekuwa akapata mitihani migumu zaidi. Kwa hiyo imani ya mtu upande wa Mwenyezi Mungu ikiwa kubwa, na mitihani ambayo Mungu humpa ili kumpima imani yake inakuwa mikubwa kwa mujibu wa kiwango cha imani yake. Thumma al-amthalu fal-amthal, halafu wale wanaofanana fanana na hao kwa kukaribiana karibiana viwango. Kwa hiyo wanatahiniwa watu mitihani mikubwa mikubwa, na wanakuwa wakifanya vizuri, malipo yao yanakuwa makubwa zaidi. Faman radhiya, anayeridhika, bimaana ya kwamba anajua yeye kile kilichotokezea chochote, anajua huu ni mpango wa Mola wangu na ninapimwa mie imani yangu, nifanyeje? Falahu ridha, huyu ni mtu ambaye na yeye anakuwa ni mwenye kuiwa radhi, anaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Waman sakhita, na anayekasirika, fa alaihi sakhtu, na yeye huwa anapata hasira za Mwenyezi Mungu. Maana mtu ambaye kapewa mtihani akaufanya vibaya mtihani ule, basi matokeo ya ufanyaji wake mbaya ni alama ya chuki, bughdha alionayo, hakuridhika na lile alilofanyiwa. Kwa hiyo madam yeye hakuridhika, atalaani, atalaumu, atalalamika, ayaseme yasiyostahiki. Wakati atakapochukua hatua hizo, ndo anatafuta au ananunua kwa makusudi ya hasira za Allah na yeye, na Allah naye haridhiki naye. Kafiwa alafu akaomboleza kalani, yule anao 18 hajachukuliwa hata mmoja, mie wanangu wawili ndo hawa hawa, alafu tena huyo huyo ndo kamuona kamchukua, huyu Mungu namna gani? Basi yeye anakuwa akapata laana tu, kafanya vibaya, kaukabili vibaya mtihani aliyopewa na akakasirika. Kwa hiyo na Allah naye huwa anamkasirikia, hakuridhika ule mtihani aliyopewa, hakuridhishwa na mtihani aliyopewa, akaamua kuchukua hatua mbaya, na kila akichukua hatua mbaya na yeye ndo anajinunulia hasira za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuacha kuwafanyia mitihani hata hao watu watukufu, manabii aliyowatuma. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu utakuta anasema katika Qur'ani, walaqad fatanna Sulaimana Wa alqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab, kwa hakika tulimfanyia mtihani Suleiman, tukaweka kwenye kiti chake cha enzi, kwenye madaraka yake mtu mwingine, lakini tukamkuta bado kaelekea kwetu. Kwa lugha moja ya wazi wazi kabisa ni kwamba Suleimani alikuwa ni mfalme ambaye palifanywa mapinduzi akaondolewa madarakani, na kitendo hichi si chepesi mtu kukikubali tu hivi hivi. Kwa sababu ya kuondolewa yeye mmoja madarakani, wanaweza wakafa maelfu ya watu. Akaamrisha majeshi yake yapigane kukomboa kiti chake, na wakafa watu wa pande zote mbili, waliopindua na wanaotetea mapinduzi. Kwa hivyo Suleimani kapinduliwa, kaondolewa madarakani. Lakini je, alichukua hatua gani? Hatua zinazofaa au hatua zisizofaa? Na kwa nini Mwenyezi Mungu akamfanyia mtihani huu mgumu kipenzi chake, mtume wake? Ni kwa sababu hata na mitume nao hujaribiwa, hupimwa imani zao. Lakini Mwenyezi Mungu anasema pamoja na mtihani aliyomfanyia, akamkuta bado kaelekea kule kule kwa Allah, hakukosea, akaukabili mtihani wake vibaya. Anab, bado kaelekea kwa Mola wake. Kwa hiyo hatua alizozichukua ni hatua mwafaka ambazo Mwenyezi Mungu aliridhika nazo. Halafu akamrejeshea ufalme wake. Anamuonyesha kwamba hakuna mwenye uwezo katika huu ulimwengu ila mimi, na hakuna atakayezidi uwezo nilionao mimi. Kwa hiyo usijivune kwa sababu una authority, una power, una majeshi mengi, unasemesha mpaka ndege, kuku, wanyama, wadudu na nani. La, mimi nikitaka langu linakuwa. Kwa hiyo alikuwa Mwenyezi Mungu ana utaratibu wa kuwafundisha discipline mpaka manabii wake. Au kwa mfano mwingine wa mitihani aliyowapa manabii Mwenyezi Mungu, mfano wa Daudi alayhi salam, ambaye ni baba wa huyu Suleiman. Wa Dauda wa Suleiman, na Daudi na Suleiman, idh yahkumani fil harthi, walipotoa hukumu ya kesi ya shamba. Idh nafashat fihi ghanamul qaum, pale ambapo shamba hilo liliharibiwa na kondoo wa jamaa fulani. Wa kunna lihukmihima shahidin, na sisi tulikuwa ni mashahidi kwenye hukumu walioitoa. Daudi na Suleiman ni mtu na mwanawe. Daudi ndo baba, Suleiman ni mtoto. Madaraka kwa wakati huu yalikuwa yako kwa Daudi. Suleimani alikuwa wakati huu wa kesi hii ni mtoto mdogo. Inasemekana umri wake ulikuwa haujazidi miaka 11. Hii barobaro bado kijana shababi. Lakini ndo manabii wanakuwa na hikma tangu udogoni. Kwa ufupi, kesi yenyewe ni kwamba kuna wakulima katika ufalme wa Daudi kwenye nchi yake Daudi, na kuna wafugaji kwenye nchi yake Daudi, kuna watu wataalamu mafundi wa fani mbalimbali kwenye nchi yake Daudi. Lakini alikuwa anapata mashtaka yaliyokuwa yanasababishwa na kuto kutendeana haki kati ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo alipelekewa kesi Daudi na wakulima ambao shamba lao lote la ngano limeharibiwa wakati wa usiku na kondoo wa watu fulani. Kwa hiyo wenye shamba hawakuridhishwa na tendo lile, wakaenda kuwashtaki waliolishia shamba lao kwa mfalme ambaye yeye mwenyewe ndo kadhi. Yeye mwenyewe kwa sababu ndo nabii, yale mambo yote ya dhamana alikuwa anayo yeye. Wakaenda kwa Daudi kushtaki kesi yao, na Daudi akawaita watu wa pande zote mbili, walioshtaki na walioshtakiwa, wakajielezea. Hukumu ya Daudi ikawa ni kwamba hili suala kila mara ninalipigia kelele la kwamba nyinyi wafugaji mnakuwa mnadhoofisha jitihada za wenzenu wakulima. Kwa hiyo kwa sababu ya kutenda makosa kama haya mara kwa mara, hukumu nitakayotoa leo, hawa kondoo wote watakuwa ni mali ya hawa wenye shamba. Kwa hiyo nyinyi wenye shamba mlioharibiwa shamba lenu, chukueni hawa kondoo, mali yenu. Ina maana kawafilisi wafugaji, akawatononosha wakulima, wakati shamba litaendelea kuwa lao na wana uwezo wa kuliimarisha tena, wakapanda wakavuna. Kwa hiyo watakuwa wamepata mali ya kondoo wengi waliokula shamba nzima, sio kondoo kidogo, na halafu watakuwa wanalo na shamba lao. Lakini wakati wanatoka mahakamani, hawa watu ambao wamehukumiwa kufilisiwa mali yao Wakakutana njiani na Suleiman ambaye ni mtoto wakakutana na Suleimani ambaye ndo mtoto wa Daudi aliyehukumu kesi. Wametoka kwa kweli wanyonge, na alipowauliza mbona mko hivyo? Tumetoka huko tushahukumiwa, kesi yenu imekwendaje? Tumefilisiwa mali yetu, wamepewa hawa wenye shamba. Kahukumu hivyo mzee? Naam, kahukumu hivyo. Suleimani akawashauri, hebu turudini tena mahakamani. Wakarudi tena mahakamani, kwamba kwa lugha za kisasa itakuwa hiyo kesi kwa sababu ilishatolewa hukumu, labda ndo inakatiwa rufaa. Kwa hiyo Suleimani akairejesha tena kesi, akaambia baba, ninaona lau ungelihukumu vingine zaidi ya hivi, ungelikuwa umetenda uadilifu kwa watu wote wa pande mbili, waliotenda kosa na waliotendewa kosa. Ungehukumu vingine zaidi ya hivi, ungeliwatendea uadilifu wote, wote wangelinufaika. Daudi akamuuliza Suleimani, wewe binafsi unaonaje, ningeliwahukumu vipi? Suleimani akasema, ninavyoona mimi, ungelichukua hawa kondoo walioharibu shamba ukawapa wenye shamba kwa muda tu, ambao muda huo hawa wenye kondoo wapewe hili shamba waliimarishe mpaka mazao yafikie mustawa ule ambao uliharibiwa. Kipindi hichi ambacho hawa wafugaji wataliimarisha shamba la watu, hawa wakulima watanufaika na mazao yanayotokana na hawa kondoo, maziwa yake, sufi zake na kinachozaliwa wachukue wao kwa kipindi hiki, mpaka ngano yao ikishafikia makamo yale yale, warejesheane wenyewe. Hawa warejeshe shamba la watu, wameshalipanda, vitu vishastawi, na hawa warejeshe kondoo wa watu wale waliowachukua tu mamama, kilichozaliwa kitaendelea kuwa chao na watakuwa wamepata manufaa kwa kipindi hiki. Suleiman akaiwafiki hii kesi ya pili, akasema hii ni muwafaka zaidi. Kwa hiyo aka withdraw kauli yake ya kwanza na akawafiki hii kauli ya pili. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema baada ya hapo, fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha hukumu sahihi ya kesi hii Suleiman, wakati pale madarakani yuko bado ambaye ni nabii Daud alayhi salam. Hii nini? Sio fitina wala sio uchochezi ya kwamba Mungu anajua madaraka yangu mie, halafu akaenda akapeleka hizi habari kwa watu wengine, maana mie nionekane nidharaulike, sio nivunjiwe heshima. La, ni pia katika njia ya kuwafunza adabu mitume wake. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo Suleiman kahukumu ile kesi, kwa lugha nyingine ya Kiswahili itakuwa kijazba labda, au alikuwa na hasira sana. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatoa mafunzo kwa masahaba wake kuwaambia asihukumu mmoja wenu kesi baina ya watu wawili wakati akiwa na furaha sana, wala asihukumu kesi baina ya watu wawili wakati akiwa kakasirika sana, maana hasira yake itapelekea achukie upande mmoja, atoe hukumu ambayo inaonyesha huyu kachukia, na furaha yake itaonyesha apendelee upande mmoja aliyofurahika nao. Kwa hiyo pia atakuwa hajafanya uadilifu. Anatakiwa mtu awe makini, asikilize malalamiko ya pande zote mbili, alafu atoe hukumu ya uadilifu. Kwa hiyo ili uadilifu uendelee kubaki, walikuwa wanafanyiwa hizi refresher courses hata manabii mara kwa mara. Haya ni mafunzo kwao. Kwa hiyo Suleiman akajua kweli alikosea katika hukumu yake ya kwanza, na huu ni mtihani aliyopewa na Mola wake. Jambo hili halistahamiliwi na wafalme, la kwamba yeye yuko madarakani kisha amua jambo, watokezee tena watu huku chini chini wadogo wadogo, wati wamkosoe wamrekebishe kwa sababu ya elimu zao. Lakini mtu kuwa mfalme haina maana yeye ndo mwenye elimu kuliko watu wote. Chini kuna watu wana elimu kuliko yeye. Mtu kuwa na madaraka akawa yeye mfalme haina maana kwamba yeye ndo ana akili kuliko watu wote. Kuna watu huku chini wana akili kuliko yeye. Kwa hiyo yeye pale akae kwa heshima na adabu, atende haki na uadilifu, hali ya kuwa azingatie kuna watu Mungu kawakirimu vipaji huku yeye hanavyo kabisa. Awe ni muadilifu, atende haki, la sivyo atavuruga kila kitu. Kwa hiyo Suleimani hakuwa na kiburi cha ufalme wala hakuwa na choyo na ubinafsi. Akajua Mola wangu kanitahini kwa hili na ninafaa nijirekebishe. Akakubali hukumu ya pili ambayo ni ya uadilifu zaidi kuliko ile yake ya kwanza. Lakini kuna wengine watu wa dunia wasio na dini Wasiojua uadilifu wanaweza hata akaua mtu mwanawe. Kwa nini sasa huyu anaonyesha sasa anataka kuniondoa mimi madarakani, mradi asiondoke madarakani. Lakini Suleiman kwa sababu alijua Mungu anaweza akamjaribu kwa lolote, yeye akabaki, Daudi alayhi salam akabaki kutekeleza lile lililokuwa mwafaka zaidi. Walikuwa wanajua kukosolewa manabii. Hata huyu Suleimani mwenyewe naye vile vile katika mtihani mwingine aliyojaribiwa kwenye kesi yake na yule malkia wa Sheba. Ni kesi ndefu mno tunaifahamu, lakini katika kuweka hapa taaliki ni kwamba kipande muhimu, Suleimani alitoa agizo baada ya kupewa taswira kamili ya ufalme wa huyu mwanamke na jinsi alivyokuwa mshirikina yeye na watu wake. Na wakati yeye Suleiman ni nabii na ana dola kubwa, ana pawa ya kuusimamisha ufalme wa Mungu, bado watu jirani zake wanamshirikisha Mungu na mambo Mungu asoridhika nayo. Akaletewa ripoti hii, habari, akasema nitaifanyia uchunguzi. Akaifanyia uchunguzi, akagundua ni kweli taarifa iliyoletwa kwake sio ya uongo na anastahiki awajibike kwa taarifa hii. Kwa hiyo akaamua kuchukua hatua, akaandika barua, akaagiza ipelekwe kwa malkia huyo, na alafu akachukua na hatua nyingine za kidiplomasia. Akauliza katika kabineti yake Suleiman, nani ataniletea kiti chake cha enzi huyu malkia? Nasikia ana arshun karim. Nani anaweza akaileta hiyo arshi yake hapa kabla mwenyewe hajaja hapa, hali ya kuwa anakuja kuslimu? Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, mimi ninaweza kukuletea kiti chake cha enzi kabla hujasimama hapo mahala pako ulipokaa. Yani muda ambao anaweza kuutumia mtu aliyekaa kusimama wima wake, tayari atakuwa kesha kwenda kukichukua hicho kiti nchi nyingine na kesha kileta hapo. Lakini katika kutolewa kauli hiyo akatoka mtu mwingine, mwanadamu, sio jini, mwanadamu kama Suleimani, tena ni katika raia wake walio chini yake anaowaongoza. Akasema huyu atachelewa, huo ni muda mrefu sana, muda wa kusimama mtu alipokaa muda mrefu. Anaatika bihi kabla an yartadda ilaika tarfuk, mimi ninaweza nikakuletea kiti hicho kwa muda wa kupepesa jicho lako tu. Na kweli kupepesa jicho tu kiti kimefika pale. Alitumia teknolojia ya aina gani huyu mtu kwenda nchi nyingine ya saba, akachukua kiti cha enzi na akakileta Sham, ambapo ndipo palipokuwa na makao makuu ya serikali ya Suleiman. Masafa marefu, lakini hilitendeka jambo hili. Hapa husababisha watu wengine kujenga hasadi, hikdi, au vile vitu ambavyo vingi vimeumbiwa katika nafsi ambavyo Mwenyezi Mungu kavipiga marufuku. Sema hivyo kuna watu chini yangu wana uwezo kama huu, si watajisifu hawa kuliko mimi, watanitambia. Maana wana desturi binadamu hutaka kuona level aliyofika yeye, wasifikie watu wengine wote wawe chini yake. Sasa kama yeye ana elimu ya darasa la 4, atahakikisha anaowatawala hawapati hata darasa la kwanza, au wapate la kwanza tu, apate angalau watu wenye maarifa kidogo ya kumtumikia yeye. Kwa hiyo hilo taifa litakuwa la watu duni, haliendelei maisha, maana yule aliye juu mchoyo. Kama yeye labda ndo ana digirii 3, labda ndo ataruhusu watu wawe na digirii moja moja, lakini atakuwa anaogopea kusomesha watu zaidi wakamzidi maarifa, yeye kwake itakuwa hatari. Wakati si mambo ya msingi kama haya. Wewe unaweza ukabaki hapo na watu wakawa wanayajua zaidi kuliko wewe, mradi kama ni heshima ya kitaifa, taifa lenu ndo litapata heshima. Lakini usizuie vipaji vya watu, kila mmoja aplay part yake katika kuchangia mustawa wa jamii nzima. Lakini huu uchoyo huu unakuwa unadunisha watu siku zote. Kama ni maskini wawe maskini tu, tena wanaambiwa wananchi ndio msishughulishwe, dunia nzima ndio watu wote maskini hivi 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 mnavyoona, basi tena wanakubali kwa sababu wajinga. Sasa Suleiman alipoona kesi ile, moja kwa moja kauli aliyoitoa akasema, hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Hii iliyotendeka hapa si kesi ya kawaida. Falamma raaha mustaqiran indahu, alipokiona kiti cha enzi kimetulia mbele yake, kimeshafika. Bado anawashauri watu, nani ataniletea? Kimeshafika. Wakati yeye ana uwezo wa kuuamrisha upepo.
Safari ya kwenda mwezi mzima akenda mara moja kwa upepo na akarudi, kapewa Suleiman. Sasa huyu hajautumia hata upepo aliyokuwa hapa, kiti kipo. Qala, akasema Suleiman, hadha min fadli rabbi, hizi ni katika fadhila za Mola wangu, humfadhili anayemtaka na siwezi kumwingilia kati kwenye machaguzi yake. Liyabluwani, ananitendea kesi hii kunijaribu. Anajua Suleimani kwamba ile ni ibtilai, ni mtihani. Liyabluwani, kanifanyia hivi Mola wangu kunijaribu. Aashkuru am akfuru, nitashukuru au nitakufuru? Kwa hiyo yeye akaamua asikufuru na akaamua ashukuru. Qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, Mola wangu naomba uniwezeshe kushukuru neema zako ulizonineemesha nazo. Wa ala walidayya, na uniwezeshe kufanya insafu na wajibu kamili kwa wazee wangu. Wa an amila salihan tardahu, na uniwezeshe kufanya matendo mema yale unayoyaridhia. Wa aslih li fi dhurriyyati, na unitengenezee kizazi changu, watoto wangu nao wawe katika msimamo, muelekeo mwema, wawe na malengo ya kufanikiwa katika maisha ya baadaye, sio malengo ya kustarehe katika dunia hii yenye kuondoka. Inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, mimi natubia kwako na mimi ni katika watu waliojisalimisha. Lakini mtu jeuri kafiri hayafikirii hayo. Mtu jeuri kafiri hujiamulia yeye kulinda ile hadhi na heshima yake kwa gharama yoyote, akazidi kudhulumu zaidi. Kwa hiyo akipewa mtihani kama huu, badala ya kupasi yeye huwa anafeli, maana hufanya makosa makubwa zaidi kuliko lile ambalo limetendeka pale mbele yake. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yote haya anayasema kwamba watu hawaachi katika dunia kwenye walionayo hivi hivi tu, ila kwenye neema yoyote alionayo mtu na mitihani haitokosa, na kwenye shida yoyote alionayo mtu, basi Mungu anampa mitihani mja wake, kwa mitihani ya kheri na ya shari. Wayablukum bilkhairi washarri fitnatin, anakujaribuni Mwenyezi Mungu kwa mitihani ya mambo mazuri mnayoyapenda, na anakupeni mitihani ya mambo mabaya msiyoyapenda. Atasbirun, anachokitizama, je, mutakuwa na subira nyie? Maana hii kitu subira ndo anayoipima yeye mwenyewe. Allah anayo subira ya kutosha, na ndo maana akasema inna Allaha ma'a sabirin. Allah yeye mwenyewe ni sabirun na yuko ma'a sabirin, pamoja na watu wenye sifa kama hiyo. Wewe ushangai, Allah anasema kwamba waqalu takhadha Allahu walada, wanadamu wanasema Mwenyezi Mungu ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, kwa hakika mmefanya jambo lililopindukia kiwango cha kustahamiliwa. Jambo hili ni ovu, kinyume na vitu vinavyoweza kustahamili uovu huu. Takadu samawati yatafattarna minhu, mbingu zenyewe huwa zinakaribia zipasuke pasuke kutokana na kutamkwa neno hili, lakini zimebaki kwa sababu ya taa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kwa hakika zina uoga, zina hofu, zina haya, aibu. Mwenyezi Mungu asiyestahiki kusifiwa na sifa hii, watu wanamsifia sifa hii. Watanshaqu al-ardu, na ardhi hukaribia kupasuka pasuka pia kwa sababu ya uzito wa kauli hii, lakini bado imebaki inatii kwa sababu imeagizwa iwe na utiifu. Watakhiru aljibalu hadda, na majabali hukaribika yaporomoke katika nafasi yake kwa sababu tu andau lirrahmani walada, watu wanadai Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Viumbe vingine havistahimili Mungu kutukanwa kwa matusi ambayo halaiki yeye kutukanwa hayo, au kupelekewa shutuma kwa kushutumiwa mambo ambayo Mungu hasifikani nayo. Viumbe vingine vinaona haya aibu, haviwezi kustahimili. Lakini kwa sababu yeye mwenyewe ni mwenye sifa ya subira, hao wanaoyafanya mambo hayo wanayakariri leo na kesho na mtondogoo, bado wapo na haki zao wanawatimizia za msingi za maisha mpaka muda aliowapangia kuwapa ufikie ukamilike. Kwani hana haraka, siku ya miadi ya kukutana nayo kaiweka, atakutana nao tu na atawalipa kutokana na kile walichofanya kinyume na walivyofundishwa. Kwa hiyo Allah yeye mwenyewe ni sabirun, na akasema inna Allaha ma'a sabirin, Allah yuko pamoja na watu wale ambao akiwapima anawagundua kweli wanayo subira. Si katika mambo mazuri tu ya hayo kama ya ufalme na neema za mali, la, mpaka kwenye mambo mabaya yanayochukiza, kwa kesi kama ya Nabii Allahi Ayuba alayhi salam.
ambaye yeye kapewa mtihani ndwele ya maradhi yaliyomchukua muda mrefu, lakini muda wote ambao kaugua mpaka akatengwa akapoteza watu wake, bado hakutetereka, hakuharibu imani yake, alikuwa bado kwenye taa ya Mola wake mpaka Allah mwenyewe akamthibitisha. Baada ya kukamilisha muda wote wa mtihani, Allah anasema inna wajadnahu sabiran ni'mal abdu innahu awwab. Kwa hakika Ayubu tumemkuta ni mja mwenye subira sana. Kwa kweli kapasi, kafaulu katika jaribio hili tulilompa. Innahu awwab, kwa hakika ni kiumbe aliyekuwa ni mwenye kujielekeza sana kwa Mola wake. Hakukosea, hakushirikisha, hakutukana, hakulaani, hakulaumu, hakuomboleza kama wanavyofanya watu wajinga. Kwa hiyo Allah anatujaribu kwa lolote apendalo, na huwezi kuishi duniani ukakwepa mtihani. Madamu hai lazima utakupata mtihani wa jambo unalolipenda au jambo unalolichukia. Kwa hiyo hata ukawa mfalme, kwenye ufalme wako ndimo utamojaribiwa. Maana watu hukaa wakapanga, basi kwa zama zilivyo dunia inavyokwenda tufanye vyama vingi. Haya basi, wenyewe wakakubali. Vyama vingi ndio nini? Watu watakuwa wanawekwa madarakani na nguvu ya wananchi, watakavyoamua wananchi waridhiwe. Haya, tushakubali. Halafu sasa wengine wasema hata itakavyokuwa kwa gharama yote hatutoi, hatutoi. Maafa yenyewe ndo haya. Haya wakubwa wamejaribiwa, lakini bado wakajua heshima ya Mungu ikoje, wakaenda na mitihani yao katika njia ambazo Allah karidhika. Wengine hufanya maafa zaidi, hawana ustaarabu, hawaheshimu makubaliano wala hawatekelezi haki za viumbe wengine. Wanadhuriwa watu wasio na makosa, wenyewe wametathmini wakaona labda kwa njia hii ndo tutafanikiwa. Fanya vurugu, fujo mitaani, labda watakimbia wengine. Sasa wakimbie waende wapi na hawa raia wako na hapa ndo kwao? Mnaona madhara hayo ya ujahili, watu wasio na dini. Lakini hao wenye dini mitihani kama hii mbona wamepewa, lakini wakakutikana wastaarabu, wamekaa kwenye msimamo. Wenye dini wamepewa mitihani hii ya mapinduzi mapinduzi na nini, kuingiliwa kati kwenye ufalme wao katika hukumu walizotoa, lakini hawakuwa jeuri wala fedhuli kama hivi. Bado walibaki kwenye dini na wakaonyesha ustaarabu. Allah akarigadi heshima zao walizokuwa nazo. Uko hapa duniani, dunia ni chumba cha mitihani tu. Result za hapa ndizo zitakazokufanya wewe kesho uwe mheshimiwa au kesho wewe uwe mahabusu uingie jela. Lakini hapa ndo watu wanapofanyiwa mitihani ili kupimwa level za imani zao, viwango vyao. Wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum wasabirin, na wallahi nitakufanyieni mitihani mpaka niwatambulishe walioshiriki katika amri yangu hii ya jihadi katika nyinyi. Mimi nina dini yangu, nimekuagizeni nyinyi muitangaze, muilinde. Watakaotekeleza agizo hili, hao ndo nimewaajiri, wameipokea ajira. Kwa hiyo ndo ninao watafuta. Amri ya jihadi ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imezungumzwa katika aya mbalimbali kwenye Qur'ani tukufu, na Qur'ani ni maagizo ya Mwenyezi Mungu. Waumini kwa nini hawayakubali baadhi ya maagizo? Kwa nini waambiwe teteeni dini yangu, halafu waone dini inadhalilika wakatae kuitetea dini? Kwa nini waambiwe msikubali kudhalilishwa, lindeni heshima zenu, halafu bado wakubali kudhalilishwa, wasalim amri kwenye watu waliowadhalilisha? Si sifa ya muumini hii. Wala tahinu watad'u ila salmi, msijifanye wanyonge na mkawanyeni watu wa kusalimu amri kwa kila baya mnalofanyiwa. Na Mungu keshakwambieni mjitetee. Wa antumul a'launa, nyinyi ni watu wa juu, nyinyi watukufu. Kwa hiyo kaeni katika nafasi mliopewa. Wallahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi. Walan yatirakum a'malakum, wala hatopoteza thawabu za amali zenu. Hii amri ya jihadi kakupeni yeye, tekelezeni, atakulipeni kama alivyoahidi. Kwa nini mnakuwa hivi? Ni hamasa, lugha ambazo alizopewa Mtume kwa kuambiwa, ya ayuha nabii haridhil mu'minina ala alqital, ewe nabii wahamasishe waumini juu ya suala la vita, wapambane kutetea heshima ya dini yao, heshima ya nchi yao, utu wao, kwa sababu kuna watu wanataka hii dini waivuruge kabisa, na dini ikivurugwa wao watakoteza dunia yao na akhira vile vile. Kwa hiyo kama wanataka mafanikio ya akhira, waishi katika hili walilopewa, walilinde. Kufanya hivyo ni ibada kwao na ina malipo makubwa. Kwa sababu watu hulipwa thawabu nyingi kutokana na ukubwa wa mitihani, jihadi Allah anajua ni katika amri zake kubwa, Na malipo yake ni makubwa vile vile. Kwa hiyo watu ambao wana imani ya kweli, imani yao huthibiti ipasavyo wanapofanyiwa mitihani. Ndani ya mitihani ndimo wanamojulikana wenye imani kweli, wenye subira kweli, kama ambavyo aya zinatiririka kutufunza hayo. Inshallah tutakuwa tunapitia katika vipengele vyake na tutajifunza yaliyokusudiwa humu. Aya anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala nakhtabirannakum ayuha nnasu biljihadi wa ghairihi. Wallahi, maana lamu ni lamu alqasam, nitakujaribuni nyinyi watu kwa kuamrisheni amri hii ya jihadi na amri nyingine zisizokuwa jihadi, ambazo baadhi yenu watakuwa wanazichukia. Utaona hii tena ngumu, hii haitekelezeki. Lakini Allah hatoi amri isiyotekelezeka. Anasema wallahi hivi atafanya, nitakujaribuni watu kwa kukupeni amri kama hii ya jihadi na nyinginezo, mina takalifi shaqa, katika mambo yaliyolazimishwa yenye mashaka. Allah kamkalifisha mumin atekeleze mambo mengine anajua yana mashaka, kama tajiri kuambiwa atoe kwenye mali yake awapa watu maskini. Yeye mwenyewe huona ninachuma mie ndo ninahangaika na mabiashara na kwenda nikarudi, nitoe pesa zangu mwenyewe bure bure. Hili nalo ni katika masala ya takalifu. Inakuwa ni vigumu kwa tajiri kutoa hata zaka ambayo Mungu kaifaradhisha. Anasema kwamba watu waumini wanajua kuwa ndani ya mali zao munaingia mali sio yao. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lisaili wal mahrum. Wanachuma mali, wanapata mali nyingi, wanamiliki, lakini waumini wanajua kwamba ndani ya mali zao munaingia haki maalum sio yao, hiyo ni ya masikini wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo suala la kutoa zaka ni katika amri za taklifu zilizo ngumu, lakini kubwa yao ni hii ya jihadi. Maana hii tena ndo mtu anaona nikenda mimi kusimamia dini, kufanya mambo ya dawa, mimi nitapata misukosuko mingi. Maana serikali haitaki, mashehe walioajiriwa wanapinga dawa, wanasema watu wasihamasishane katika suala la kutaka kudai sharia na hukumu nyingine, basi turidhike hivi hivi tu. Ni gumu kwa kweli, lakini Allah humu ndo anamomtambulisha mwenye dini ya kweli, mwenye imani ya kweli na mwenye subira. Kwa hiyo katika masala yaliyokalifishwa yenye mashaka, Allah anasema humu ndimo anamowajua watu wenye subira. Hata na alama nitatoa mitihani kama hiyo na itaendelea kuwepo mpaka niwatambulishe. Hata na alama mpaka niwatambulishe ilma dhuhuri almujahidina fi sabilillahi, kwa utambuzi wa kuwajua waliodhihiri wazi wazi kuitetea dini na heshima ya Mwenyezi Mungu, wasabirin, na nipate kuwatambulisha wazi wazi ala mashakil jihadi, niwatambulishe wenye subira ala mashakil jihadi, pamoja na mashaka ya suala zima la jihadi. Lakini jihadi nimefaradhisha na ninawatafuta watakaokubali kutekeleza amri za taklifu kubwa na ngumu kama hizi. Kwa hiyo jihadi ni amri na imo kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingi tu, kwamba waumini ili wapate heshima na dini yao istahiwe, lazima suala hili walitekeleze kwa njia moja au nyingine la jihadi. Na tulitoa dondoo katika darsa ya juzi kwamba jihadi, wanawachuoni wamesema imo katika vipengele kadhaa. Kuna jihadu atalimi, kuna jihadi ya elimu, yani waumini lazima wawe na mpango, mtaala maalum wa kupanga mambo ambayo jamii yao lazima iyaelewe. Utue na wataalamu hawa na hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo haya ni masala yanaandaliwa. Waljihadu alkalimi, jihadi ya maneno, yani ile kampeni ya mtu kwa mtu. Waljihadu asiasi au jihadu thaqafi, jihadi ya kiuongozi, maana lazima pawe na nidhamu. Waislamu katika jamii moja wajue kiongozi wetu ni huyu, na kama ataondoka basi patakuwa na utaratibu wa kukaa mwingine, lakini wasikae kama mbuzi tu hawana mchunga. Dini yetu ni dini yenye nidhamu, lazima iwe na common leadership, uongozi wa pamoja, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyokadiria. Hii dhamana nzito, kwa lazima pawe na utaratibu, watu wawe wanajua kuyasimamia mambo yao. Halafu kuna jihadu almali, jihadi ya mali, ndo kama hii masala ya kutathmini viwango vya umiliki wa watu.
Nani ana kiasi gani, na halafu pafanye utaratibu wa kujua viwango vya zaka, nani anastahiki kutoa kiasi gani, na vipi kile kilichokusanywa kiwe kinatumiwa kwenda kwa wanaostahiki. Na kuna jihadul yadi wa nafsi, kuna jihadi ya kutumia mkono na nafsi, ambayo ndio hiyo ya kuchukua silaha na kupigana. Kwa hiyo haya yote yako katika viwango mbalimbali, lakini ni katika suala zima la jihadi. Yanapokusanyika hayo, ndo watu Waislamu wanaweza wakakaa kwenye ustaarabu, kama Suleiman alipopelekewa kesi, ripoti ya nchi nyingine jirani kwamba kuna watu washirikina hawamjui Mungu anayewapa mvua, pia wanamshirikisha. Akajua hii ni kesi yangu mimi na ninastahiki kuichukulia hatua. Suleimani akachukua hatua, hakuambiwa akaenda kuvamia nchi jirani. Yeye ni nabii, ni mtume aliyetumwa na Mungu aliyewaumba watu wote. Mungu mwenyewe ndo haridhiki kuona watu wanamshirikisha. Kwa hiyo yeye nabii ana haki ya kwenda kuwapa dawa wale watu washirikina, ndio maana akachukua hatua hiyo. Kwa hiyo hapa Allah anasema masala mazito kama haya kayawajibisha makusudi. Nyinyi ni viumbe tu, kakuumbeni na kakukadirieni kifo, hata msipopigana jihadi kila mtu lazima afe. Lakini katika kadhia hii mtu akiitekeleza kwa mantiki ya kuwa ndo anafanya ibada, anakuwa akajiandalia malipo makubwa, na hayo ndo yanayotafutwa kwenye mitihani ya duniani. Kwa hiyo watu wasione muhali kushiriki katika kampeni moja au nyingine, ambayo kwenye kampeni hiyo anapigiwa Mungu kampeni watu wamuogope, wamuheshimu, wamwabudu peke yake. Na litakalomkuta mtu kwenye harakati hizo, huyo anakuwa ni mtu aliyepata ujira mkubwa, kwa sababu amali aliyotenda pamoja na kwamba ni ngumu, malipo yake ni makubwa. Watu wanaotenda amali kubwa ndio wanaolipwa ujira mkubwa vile vile. Atatoa mitihani hiyo Mwenyezi Mungu yenye mashaka. Wanabluwa akhbarakum, na nitakupeni mitihani na majaribio ya kufanya tathmini ya matokeo ya mambo yenu mbalimbali. Yani wanakhtabira amalakum, nitafanya mitihani ya hizo amali zenu mbalimbali mnazozifanya. Hasanaha wa qabihaha, nizijue au nizitambulishe, au katika hizo amali zenu nzuri na mbaya, ndani yake mna mitihani vile vile. Mwingine katainiwa kwamba yeye ni mchumi, ana pesa nyingi, lakini biashara yake iliyompa yeye mtaji mpaka akawa milionea ni pombe, madanguro. Lakini huyu anaweza akaja akapata mtihani mgumu siku moja, akajiwa na mtu akaambia, bwana we, Mwenyezi Mungu haya masala unayoyafanya hapendi, hii yote ni haramu. Sasa pale ndo anapoona yeye uzito wa mtihani. Hivyo mimi niache biashara yangu hii iliyonipa utajiri, asikubaliani na dini yenu, dini yenu huko huko. Maana yeye kapata utajiri kutokana na madanguro yake, vilabu vyake vya pombe na mambo mengine kama hayo. Leo anakuja mtu hata awe mtume aambie Mungu kanituma nikwambie wewe biashara zako hizi haramu, acha hizi, fanya nyingine za halali. Hakuelewi. Kwa hiyo mitihani yake, amali zake zimepewa mtihani pale, na anakuwa ni mwenye kufeli au ni mwenye kufaulu. Atakayekubali kweli ni kosa na nitakubali kujirekebisha, akastahimili hasara atakayoipata kwa muda, akategemea kuja kufanyiwa mabadiliko na Mwenyezi Mungu, huyu ndiye ambaye kafaulu mtihani. Lakini mwingine amali yake ya msingi iliyompatia utajiri ni mbaya, atakapokataa kuiacha baada ya kuhubiriwa, ukweli ukamdhihirikia, wale ambao katika aya tulizosoma nyuma wamekufuru baada ya kuwabainikia ukweli, wale ndo wanaoingia hatiani moja kwa moja mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anayefanya amali mbaya anaweza akafanya amali mbaya, lakini baada ya kumdhihirikia ukweli akakubaliana na ukweli, basi mabaya yake ya nyuma ndio yanayokuwa yakapata baraka ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman taba wa amila amalan saliha, mwenye kutubia makosa na akaendelea kufanya amali njema. Waman taba wa amana, mwenye kutubia makosa na akarekebisha imani yake. Wa amila amalan saliha, na akafanya amali njema badala ya mbaya za zamani. Ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, hawa ndio ambao Mwenyezi Mungu huwabadilishia maovu yao yakawa mema. Wa kana Allahu ghafura rahima, na hakuacha Allah kuwa ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo Allah hapa anasema atafanya tu mitihani na anaendelea kufanya mitihani kuwatahini watu duniani kwenye nyanja zao mbalimbali, mpaka awatambulishe wanaopigania dini miongoni mwao Na awatambulishe wenye subira miongoni mwao, na atawatahini watu kwenye mambo yao ya kijamii, ya kimaisha, kwenye sehemu zao mbalimbali. Wala nabluwannakum, wallahi nitakujaribuni, hata na'lama, mpaka niwatambulishe, almujahidina minkum, watu wanaopigania dini kati yenu ni wajue. Sio kwamba shekhe tu basi shekhe ufikirie kwamba Mungu mashekhe wote atawatia peponi. La, kuna mashekhe wengine wamekosea, dhamana zao hawakuzitumia vizuri, wanaharibu, kwa hiyo hawawezi kufaulu. Na wala usifikirie kwamba mimi madam nimesoma basi mimi ndo nimesoma tu. Watu waliosoma hawawezi kuingia hatiani, kwa sababu wanajua waliosoma nao wana mitihani mingi. Hapa haondoki mtu salama katika dunia hii ila atakapoondoka katika dunia hali ya kuwa ana takwa, kapimwa, kajaribiwa, na katika vipimo vilivyotumika na majaribio kafaulu, kafanya vizuri, huyu ndo anayekuwa akafuzu. Lakini mashehe wako wengi, wenye elimu wako wengi, wamekumbwa na zile aya tulizozisoma jana. Wametoka kwenye dini yao wakenda kwa makafiri ambao wanayachukia yale mambo ya dini yao, wakapiga magoti wakawaambia Mayahudi na Wakristo, sanutiukum fi ba'dhi al-amri, sisi pamoja na dini yetu tulionayo, lakini tutakutiini nyinyi mabwana katika baadhi ya mambo. Hawa kwa Mungu washafeli, maana wao ndo warithi wa mitume. Al-ulama warathatul anbiya, maulama ndo warithi wa mitume. Wafanye zile kazi walizozifanya mitume, wawatoe watu kwenye giza wawapeleke kwenye nuru. Hawa waliokosea wawaeleweshe, wafahamu. Lakini wao ndo wanakwenda kwa wakoseaji wakawaambia, si wenyewe na kujua kwetu tunaona nyie ndo bora, tutakufuateni. Huyu shekhe huyu kafeli mtihani shekhe. Na kuna hadithi kadhaa ambazo mtume mwenyewe kazitoa katika darasa inayofuata kesho insha Allah tutajaribu kuzipitia ili tuendelee vizuri na mtiririko wa aya, kwamba watu waliopo duniani ndio sisi wote wanafanya mitihani. Mifano tumeiona kwenye aya, mpaka mitume wamefanyiwa mitihani. Sasa wakikosea hata mitume wanaweza wakawajibika kwa makosa yao, lakini mitume kwa sababu ni maasumun wana perform vizuri kwenye mitihani yao, ili tufunzwe sisi tunaowafuata mitume kwamba likikutokezea jambo fulani hivi ndo linavyokabiliwa. Kutokana na muda inshallah tutaishia hapa na tutakuja kuendelea na aya zinazofuata kwenye darasa ijayo biidhnillah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Wanajjina minal hammi wal ghammi wal karbil azim. ومتعنا بالنظر إلى وجهك الكريم واجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم واختم لنا بالسعادة منك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا إننا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. أنت عالم بجميع حوائجنا فاقضها وأنت عالم بجميع عيوبنا فاسترها إنك أنت علام الغيوب. ربنا آت كل سائل منا مسألته وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان